Asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Okay? So if I abide in Christ,
So kwa hiyo nikikaa ndani ya Kristo, kwa hiyo nitafanya nini?
what am I going to do? Righteousness.
Nitaweza kutenda kwa haki, kwa sababu Kristo na haki na anakaa ndani yangu, na mimi nitaweza hivyo,
Right? Because Christ is righteous. And he lives in me automatically. I will do righteous things.
kwa nitaweza kutenda kwa haki.
And my friend, the next verse is strong.
Na fungu linalofuata, ndugu zangu, ni la msingi sana, tuweze kulitafakari vizuri.
Meditate upon it. Read the next verse, please.
Mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ah.
Kwa hiyo
Did you read that?
umesoma vizuri hapa,
Soma tena tafadhali.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Wow. Do you understand? Do you understand why Jesus says in Revelation chapter 3, I am standing at the door and I am?
tunaelewa hapo. Unajua kwa nini Yesu Kristo anasema kwamba kwenye Ufunuo 3 anasema kwamba nasimama mlangoni nafanyaje? Nabisha.
You know, I can continue living my life of sin and thinking, oh, God is here with me. I am saved. I am a Seventh-day Adventist, so the heaven is open for me. But be in the wrong place. And if I'm on the wrong place, guess what?
Unajua naweza nikawa hapa nikajua tu kwamba unajua naweza nikawa hapa nikadhani ndio ni Mwadventista Msabato kama Yesu yuko upande wangu, lakini Yesu akija, unajua nini kinaweza kikatokea?
When Jesus comes back, what's going to happen to me? Okay? And he said again, Jesus came here to do what? To destroy the works of the devil, right?
Kwa anasema kwamba Yesu Kristo alikuja hapa kuharibu kazi za shetani,
When he destroys the work of the devil in me and I abide in him,
na akiharibu kazi za shetani ndani yangu, ninaweza kukaa ndani yake.
nobody can take me out of his hand if I abide in him.
Hapo anaweza kaniondoa sasa kitu kama hicho kama nikikaa ndani yake.
And the next verse.
Na mstari unaofuata,
Mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Aha.
kwa sababu kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Again, read that again. To be born of God is to be born again.
kuzaliwa na Mungu ni kuzaliwa tena.
Born again. So what is the solution to our problem?
Kwa sasa nini jawabu kwa ajili ya tatizo letu?
What is the solution?
Ni jawabu ni nini?
We must be born again.
Inabidi tuzaliwe tena,
And not only of water, but of the Spirit.
na sio kwa maji tu, lakini kwa roho pia.
Of the Spirit. Whosoever is born of God does not commit sin. This is a very powerful statement. Will it come a time when God will have a generation on earth who does not sin?
Anasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Yes.
Hiyo ni jambo la msingi sana, kwani itatokea muda ambapo hapa duniani Mungu atakuwa na kizazi ambacho hakitendi dhambi.
Will we be part of that generation?
Sasa sisi tutakuwa sehemu ya kizazi hicho.
It is a choice.
Ni uchaguzi kufanya.
It is a choice. Okay? So do you understand now, Mr. George, that what you were saying yesterday?
Kwa hiyo unaelewa sasa hivi?
Okay? That verse does not mean, oh, you can sin. Don't sin, okay? But well, if you do it, just take a sacrifice, go ask for forgiveness. It is not over us. God gives us license to sin, okay?
Kwa hiyo ile fungu alimaanishi ya kwamba upaswe kutenda dhambi, lakini kutenda dhambi unaweza ukaleta tu sadaka hivyo hivyo, ndio Mungu azungumze kitu kama hicho.
And it is not what the verse is saying. Okay? So God told to Cain, thou shalt rule over him, rule over him, resist sin. And Cain chose not to obey.
Kwa hiyo Mungu alichokuwa anawaambia Kaini ni kwamba unaweza ukashinda dhambi hiyo, kwa hiyo chagua kushinda dhambi hiyo.
He opened his heart to the whispering of Satan.
Kwa hiyo alifungua moyo wake kwa minong'ono ya shetani na akamuua ndugu yake.
And he killed his brother. Okay? Ezekiel 18 verse 4 and verse 20 tells us that sin is not transferable. Okay? Sin is my action. Sin is my decision. It is not transferable. So this nature, same thing, I sin because it's my nature that I have received from Adam, does not work.
Ezekieli 18:4 na 20 nasema ya kwamba dhambi hauwezi ikaama kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo hili swala la kwamba dhambi unaweza ukairithi kuendana na jinsi ya kurithi hali ya anguko hiyo sio kweli.
Can somebody read it quickly, please?
Unaweza kutusomea Ezekieli 18:14.
Ezekiel 18 verses 4.
18:14 anasema,
No, verses 4 and verses 20.
18:4.
mstari wa 4 anasema Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Okay?
Mstari wa 14.
No, ishirini.
Mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenyewe, anasema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Okay? Do you understand?
Kwa tuko pamoja.
If you do wrong, it's on you. If you do good, it's on you, right?
Kwa hiyo ukitenda maovu ni juu yako na ukitenda vyema ni juu yako.
It is not from something from Adam since the time of Adam that is, oh, this is what I'm doing because this is what I am, okay?
Haitoki katika kipindi cha Adamu kwamba kwa sababu mimi natenda hivyo na ndivyo nilivyoumba.
It's not transferable. And we read Galatians chapter 5, verse 16. We read it yesterday when
Na tulisoma Wagalatia 5:16 jana,
the apostle, the disciple tells us, walk ye in the Spirit and you will not fulfill the desire of the flesh, okay?
ambapo mtume wa Mungu anasema ya kwamba enendeni katika roho hamtazitimiza kamwe tamaa za nini za mwili.
So sin is a choice, my friend.
Kwa hiyo dhambi ni uchaguzi.
It's a choice.
Ni uchaguzi.
It's a voluntary,
Ni jambo ambalo unaamua kufanya mwenyewe.
let me write down the disc. It's a voluntary departure from God's direction,
Ni kutoka katika njia ya Mungu kwa kufahamu.
from God's way. Are you with me?
Tuko pamoja?
Okay. Now, what about the nature of Jesus quickly?
Kwa vipi kuhusu asili ya Yesu Kristo vipi?
Jesus was born with the same sinful nature that we have.
Yesu Kristo alizaliwa na asili ya dhambi kama sisi tulivyo.
Okay. Hebrews chapter 2, verses 14 and 16 and 17.
Waebrania 2:16 na 17.
Hebrews chapter 2, verses 14, 16, and 17.
Waebrania 2:14, 16 na 17.
Waebrania 2:14 anasema,
Hebrews 2, 14, 16, and 17.
Waebrania 2:14, 16 na 17.
14 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. 16. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
Okay? He says he took on him the seed of Abraham.
Kwa anasema ya kwamba yeye alichukua asili ya Abraham.
So what is the nature of the seed of Abraham?
Kwa hiyo ni nini asili ya wale wana wa Abraham?
Is that a perfect nature of Adam before the fall?
Je, ni hiyo ni sawa na asili ya Adamu kabla ya anguko?
No. You understand? It's the same nature that we have.
Ni asili ambayo kama sisi tulionayo.
But the difference with Jesus is that from his birth to his death, he never yielded once to the temptation of Satan or to the promptings of his human fallen nature.
Lakini utofauti ana Yesu Kristo. Lakini tofauti ni kwamba Yesu Kristo katika maisha yake yote hapa duniani hakuwahi kujitoa hata mara moja tu kwa mvuto wa dhambi au mvuto wa asili yake ya anguko.
Okay? You understand? When we are little, we are not angels.
Tukiwa wadogo tunakuwa sio malaika.
Mr. Uriah, I have to tell you, little Elizabeth is not an angel.
Kwa hiyo nikwambie kwamba yule Eliza si malaika.
She's sweet, right?
Ni mzuri
But she's not an angel, right?
lakini sio malaika.
When we are little, when we start, walking and so on and so forth,
Na tukiwa wadogo tukaanza kutembea tembea,
let's say, for example, oh, Mama made cookies or Mama made some biscuits. Yum, yum.
labda mama ametengeneza biskuti pale na zinanukia vizuri.
And they are nice on the table and they smell good. What am I tempted to do?
Hapo mimi nitavutiwa kufanyaje?
Right? What do I do
Nitavutiwa kuiba zile. Kwa sasa ninafanyaje?
as a child?
Kwa nitafanyaje kama mtoto?
Do I say, the cookies are nice, they smell good, but God said, thou shalt not steal, and I didn't ask my mother, so do I do that?
Je, kama ni mtoto nitasema ya kwamba hizo biskuti ni nzuri na Biblia imesema kwamba usiibe na sijamwomba mama yangu.
What do I do?
Je, utasema hivyo?
What do I do?
Utafanyaje?
Mama comes and says, ha, who took my cookies?
Kwa mama akija akasema hivi, nani aliyechukua biskuti zangu?
Not me, Mama. Not me.
Sio mimi mama niliyezichukua.
It must be the cat or a rat.
Labda atakuwa ni panya au paka.
Right? As the child grows and continue having this kind of behavior,
Kwa mtoto kadri anavyokuwa anazidi kuwa na tabia hiyo,
the child develops his or her character, right?
mtoto ataweza kukuza tabia yake.
Are you with me? When mama said, don't do that, want to do it,
Mtoto akisema, mama akisema ya kwamba usifanye hivyo, atasema kwamba nataka nifanye.
right?
Tuko pamoja?
And this is how the child develops a character.
Na ndivyo mtoto anavyoweza kujenga tabia.
And that character can have stealing, lying, disobeying, and things like that, right?
Na tabia inaweza ikawa ina uongo, kuiba au kutokutii.
Now there are other things, the generational curse, where I see my father always getting angry, always getting angry. What am I going to learn? The anger of my father,
Na kuna zile dhambi ambazo unakuta zinaenda kwenye kizazi hadi kizazi. Kila mara namuona baba yangu anashikwa na hasira, na mimi nitajifunza nini? Kuwa na hasira hivyo.
right? I grew up seeing my father beating my mother.
Ninakuwa namuona baba yangu anampiga mama yangu,
What do I develop? Anger.
na mimi
I'm angry at my father.
nitakuwa nina hasira na baba yangu, nitakuwa nina vurugu
Violence, right? And I grew up with that.
na nakuwa katika hali.
Now my mother, I saw my mother cheating on my father, not feeding the children, not taking care of the children.
Na nimemwona mama yangu akishindwa kuwalisha watoto, hawatunzi watoto.
Or my mother, when I was born, just left me at my bibi and my babu and then went to live her life.
Au mama yangu nilipozaliwa aliniacha kwa bibi na babu akaenda kuishi maisha yake.
I know I have a mother, but I'm growing up with my grandmother.
Ninajua nina mama lakini ninakaa na bibi yangu.
Not fair.
Hiyo sio nzuri.
What do I develop in me?
Nini kitakuwa ndani yangu?
Resentment, bitterness, depression,
Nitakuwa na uchungu na msongo na giza ndani yangu.
darkness. Do you understand? And all these things constitute my character.
Na hivyo vitu vyote vitakuwa ndani ya tabia yangu.
And now anything that happens in my life goes through that filter of the character that I have.
Na kile kitu kitakachotokea maishani mwangu kitakwenda katika hizo tabia ambazo nimeweza kujifunza.
Sometimes I react a way I don't even understand why I react like this.
Mara nyingine natenda hata nashindwa kuelewa kwa nini natenda hivyo.
You understand?
Tuko pamoja?
I don't even realize, even when I'm a grown-up, an adult, I don't even realize that this came from things that happened in my childhood that have marked me.
Na mara nyingine hata nimeshakuwa mtu mzima nashindwa kuelewa kwamba vitu vimetoka katika watoto wangu ambao vimekuwa ndani yangu.
Do you understand?
Tuko pamoja?
But Jesus did not have that. From his birth to his death, he decided just to obey his Father.
Lakini Yesu Kristo hakuwa na hiyo, aliamua kuanzia utoto mpaka kifo kwamba aweze kumtii Baba.
Did he inherit something from his mother?
Je, aliweza kurithi kitu chochote kutoka kwa mama yake?
Huh?
Alirithi chochote kutoka kwa mama yake?
Ale. Yes, he did.
Alirithi,
But he did not obey the prompting of that nature.
lakini hakuweza kutii msukumo wa hiyo asili.
Jesus was born under the controlling power of the Holy Spirit.
Yesu alizaliwa katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
Is that possible for us to live like him?
Inatuwezesha na sisi kuishi kama yeye.
Yes. Well, it's gone.
Yes.
The laver, you must be born again.
Kwa hiyo inabidi uzaliwe tena.
And you are born of what?
Na unazaliwa na nani?
Of the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit becomes my Father.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa baba yangu.
Right?
Tuko pamoja?
Then I can live a life like Jesus.
Kwa hapo naweza nikaishi maisha kama Yesu Kristo.
Jesus died in order to make that possible for me.
Yesu Kristo alikufa ili aweze kulifanya hilo liwezekane kwangu.
Okay? For us all, this cannot happen until we are converted the early rain and we receive the latter rain and we choose to surrender our lives to God.
Kwa hiyo sasa hili litatokea pale ambapo tutabadilishwa, yani hiyo ni mvua ya kwanza, na tutakapoweza kujazwa Roho Mtakatifu Hiyo ni mvua ya pili.
You have a question? Sure. Mm-hmm. Yes, sir.
Madam, so what do you think that helped Jesus at the earliest age of his life? Because it's very at the earliest age of his life, because at that stage we think that he was not acquainted with the truth.
What helped Jesus?
So how did he escape that scenario? Let's say the age from 0 to 12. What helped him so much?
That's a good question.
And what can we learn as parents?
What a good question.
Asking the young age that.
Kwa nini kinaweza kumfanya Yesu Kristo, if I don't
Nini ambacho kilimsaidia Yesu katika miaka yake ya utoto kuishi maisha hayo matakatifu pasina kutenda dhambi? Kwa maana tumejua kwamba katika kipindi hiko hakuwa anajua kweli zote, usiibe, sijui usifanye nini. Nini kilichomsaidia na nini ambacho tunaweza tukachukua kama wazazi ambao watakuja ili kuwawezesha watoto wetu waweze kuescape hiyo scenario?
Elimu ya kweli. What did Mary do?
Kwa Maria alifanyaje?
Did Mary know that Jesus was the Messiah?
Kwa Maria alifahamu ya kwamba Yesu Kristo ni Masihi.
Did she understand her responsibility as a mother?
Yeye alielewa wajibu wake kama mama na alifanyaje?
And what did she do? From the earliest time, she read the scripture to Jesus. From the earliest time, she told Jesus about the law of God. From the earliest time, she raised Jesus in such a way. Just we have the same thing with Moses, Jochebed, a slave, right?
Kwa hiyo sasa Mary aliweza kumtunza Yesu Kristo na kumfundisha maandiko. Alimweza kumkuza akiwa anamfahamisha juu ya kazi yake, na hiyo pia inatokea hata kwa Musa. Yokebedi aliweza kumtunza Musa katika kumfundisha mausia ya Mungu.
You understand?
Tuko pamoja?
Women or women and men here, we love, oh, I would like to have a baby. It's so nice, it's so sweet, oh, it's so cute. Man, oh, that shows that I am a potent man and so on and so on. I am a man, a true man, right? But this is not the reason why we have children. We have children for them to go and how to say that, be part of the army of God in the end time. So if you don't know how to raise a child as a mother, as a father, if you don't, especially the mother in the earliest days, if you don't know how to raise a child, don't have a child.
Kwa hiyo sasa wengi tunadhani ya kwamba ukisha kuwa na mtoto utampenda tu, utakuona kama ni mtoto wako, lakini hiyo sio sababu ya kuwa na mtoto.
You understand?
Na kuwa na mtoto kwa sababu tunamwandaa kwa jeshi la Mungu. Mtoto sio kwamba ni wa kwako tu, na kama wewe ni mama au baba hujui namna ya kulea mtoto, basi usiwe na mtoto kabisa.
Do you understand? We have children, and then once they are born, and they are cute, and they are little, ta, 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 nice, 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 nice. But when they start growing, oops, okay, let's have another one. Oh, like another baby, ta, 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 ta. But we don't take care of them. We don't raise them. And let me tell you, elimu ya kweli, it's not only for me to teach my child, okay, to work the garden, how to iron his clothes, how to wash his clothes. It is not that. It's the development of character. Do you understand?
Ya, kwa hiyo sasa wazazi wengi wanadhani kwamba nikisha kuwa na mtoto huyu hapa ni mzuri, kale ka kwanza kakishaanza kukua kua, anasema ah, aka ameshakuwa, ngoja niwe na kingine tena. Kwa akiwa anabeba katoto anaweza kafurahia. Na ukweli ni kwamba elimu ya kweli sio kufundisha mtoto tu kufanya kazi za shamba, kwenda kunyosha nguo zake, ni kuhusu ukuaji wa tabia ya huyo mtoto.
I have seen a lot of children in America, elimu ya kweli, they know how to do those things.
Nimeona watoto wengi Marekani
They grew up, they were homeschooled and things like that.
wanajua kufanya hivyo vitu, wamesomeshwa nyumbani,
But the end of their lives
lakini mwishoni mwa maisha yao haukuwa mzuri walipokuwa watu wazima.
was not good. When I say the end, when they became adult. Elimu ya kweli is the knowledge of God, the character of God, the knowledge of the character of Jesus Christ.
Kwa elimu ya kweli ni ujuzi wa neno la Mungu, kujua tabia ya Yesu Kristo, na hivyo vitu vitasaidia.
And those things will help. Jesus was homeschooled. He never went to the school of the rabbis.
Yesu Kristo alifundishiwa nyumbani, hakwenda kwenye shule za marabi.
Moses was homeschooled
Musa alifundishiwa nyumbani
until his character was formed.
mpaka tabia yake iliweza kutengenezwa.
You understand? You understand why the Catholic Church tells you, give me your child for the first 7 years of his life, and I will make of him a Catholic for life.
Tuko pamoja. Unajua kwa nini Wakatoliki wanakuambia kwamba nipe mtoto wako kwa miaka 7 ya kwanza tu ya maisha yake, na mimi nitamfanya yule Mkatoliki milele.
You understand?
Tuko pamoja.
Women, mothers, it is a responsibility.
Kina mama, Ni wajibu huo.
It is not, if you have not read the book Child Guidance, Adventist Home, and all these counsels that Jesus is giving us through the spirit of prophecy, don't have a child.
Na kama hujasoma vitabu kama vya kulea watoto vya Roho ya Nabii kama Child Guidance, na hujaweza kusoma Yesu Kristo anatoa mausia gani juu ya kutunza watoto, basi usiwe na mtoto kabisa.
Don't have a child. Umeelewa?
Tuko pamoja.
That is what helped Jesus. The work of his mother, helped by the Holy Spirit.
Kilichomsaidia Yesu Kristo ni kazi ya mama yake.
Yes, I have Agnes, and then I have, Irene, and then Fadhili. Sawa?
Asante, mimi nitauliza kwa Kiswahili. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20:5 inasema kwamba Mungu anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi na kizazi cha hao wamchukiao. Lakini Ezekiel tumesoma ile 18:20 inasema kwamba watoto hawawezi wakapata dhambi za wazazi wao. Sasa hapo je, Biblia inajipinga au ni mazingira gani ambayo tunaweza tukasema hivyo? Na pia nauliza kwamba dhambi za wazazi zinaweza kwenda kwa watoto, maana tunaonaga kuna situation ambazo zinatokea, labda mzazi alifanya kitu fulani kikaja kikamtokea na mtoto pia. Je, Mungu katika hilo analizungumziaje?
Yeah, when you read Exodus, okay, nitaongea kwa sauti ili uweze kusikia, na kama sitaeleza sahihi utaniambia. So when you read Exodus chapter 20,
So what I understood is that Exodus 20 said from the generation until the, but Ezekiel says that the sin is not transferable, okay?
yeah.
And then,
And yet in the Bible we see some situations that the sin of the father occurs, the punishment occurs to the child, or something like that. The child is being affected by the sins of his father.
Yes.
Yeah, so how do you explain that?
Well, first, sin, it's not something, we don't live, we are not, how to say, independent atom. What I do will influence society. What I do, what my mother has done in her life has influenced me.
Kwa hiyo sasa kuhusu dhambi ni kwamba sisi sio yani sisi ni watu katika jamii.
What my father has done has influenced me, right?
Kwa hiyo ninachokifanya mimi kitaweza kuathiri wengine kwa namna moja au nyingine. Kwa ninachofanya mama yangu kitaniweza kuniathiri mimi au baba yangu, inaweza ikaathiri watu wanaomzunguka.
That's why the remedy of sin is love, okay? Because let's say me, I come with a gun, right?
Ndio maana
And I start shooting people here. My sin will affect you, right? You will die.
kwa hiyo sasa ni kwamba tiba ya dhambi ni upendo. Kwa mfano mimi nikija hapa na bunduki nikaanza kuwamimina hapa mnyie, yani dhambi yangu itaweza kuwadhuru nyie kwa sababu mtakufa, sivyo?
Now, same thing, if I am a mother
Na hivyo hivyo kama mimi ni mama,
and I beat my children all the time, for anything, I just beat my children.
ninawapiga watoto wangu kila mara. Kwa kila chochote kile ninachokifanya nawapiga tu.
Will that affect the child?
Hilo litawadhuru watoto.
Okay. Let's take the example of David, King David.
Kwa hiyo tuchukulie mfano wa Daudi.
How many wives did King David have?
Alikuwa na wake wangapi?
Many, right?
Alikuwa ni wengi, sivyo?
Then his son later, how many, his son Solomon, how many wives did he have?
Solomon. Kwa sasa mwanae Sulemani alikuwa na wangapi?
300 wives and 700 concubines,
Alikuwa na wake 300 na masuria 700.
right? Do you think that the sin of the father had an impact on him?
Je, unadhani kwamba dhambi ya baba yake ilikuwa ilimdhuru kwa namna fulani?
It had. What about
Ilifanya hivyo.
Absalom and Amnon?
Vipi kuhusu Absalom na Amnon?
Do you think that the way they lived their lives had an impact, was a result of the way the father was living?
Je, unadhani kwamba alivyoishi maisha yao ni kuendana na baba yao alivyoweza kuishi?
Yeah. Now, Absalom lost his life
Kwa Absalom alipoteza maisha yake.
in righteousness. Do you understand?
Maisha yake.
So the way I live will impact my child or my children.
Tuko pamoja. Kwa hiyo mimi ninavyoishi itadhuru watoto wangu.
They might repeat the same sin as I did.
Waweza kurudia ile dhambi niliyoweza kuifanya.
Look at the children of the sons of Jacob.
Angalia watoto wa Yakobo.
They lived in that atmosphere, four wives.
Waliishi katika yale mazingira, baba yao ana wake wanne.
An atmosphere of discontent. Leah was discontent because she was not loved.
Kwa Lea alikuwa hana furaha kwa sababu hajapendwa na mume wake.
Competition.
Kulikuwa kuna ushindani.
You even see one of the sons going to take mandrake for his mother. Hey, mama, wait, this is mandrake so that you can have children. You understand? The child is partaker of all this situation. The child,
So what was the children taking for the father?
the mandrake, you know, he went to take some plants.
Kuna majani hivi kwa ajili ya mimba.
Yes, so that she will be more fertile. And then Rachel said, oh, give me your mandrake.
Ya.
And you know, the children are fighting. They grew up in that atmosphere. Look at the result.
Kwa sasa watoto pia walikuwa katika mazingira ya ushindani, kwa sababu wanaweza kuwa wanampa mama yao dawa za kuweza kumfanya aweze kupata mtoto pia.
Tunguja.
Inaitwa unguja, tunguja.
Tunguja.
You understand? So the children were affected, and look at their life. Judah went to sleep with a harlot, and so on. You understand?
Kwa sababu watoto pia nao waliweza kudhurika na hiyo dhambi.
So from generation to generation, it will affect you.
Ona ya kwamba Yuda alikwenda kufanya mapenzi na makahaba. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaweza ikawadhuru, iliweza kuwadhuru.
Now, the sin has not been transferred,
Na sio kama dhambi imerithishwa,
but by beholding, we become changed. The children have made the choices in their life depending on what they have learned from mom and dad.
lakini kwa kutazama tunabadilishwa. Watoto wamefanya maamuzi katika maisha yao kutokana na walivyojifunza kwa baba na mama.
You understand? So that's why to keep God's commandment, to walk with God, does not impact only my life.
Pamoja.
It's not only for me, but if I love people, I will choose God's way. If I love God, I will choose his way. If I love my children, I will choose God's way. But the reason why I don't is because I'm selfish. You know, I think only on me.
Kwa hiyo kama sawa ni kwamba kama mimi nawapenda wanadamu nitawapata, kama nampenda Mungu nitamfuata, lakini sababu ya kwamba sifanyi hivyo ni kwa sababu mimi ni mbinafsi mno.
Of me. Okay. You understand? Did that answer your question?
Tuko pamoja? Hiyo imejibu swali lako.
Thank you. Is that short?
Yeah, I had an addition about the life of Christ.
Okay, go ahead.
The mother, since the embryo started to be created in the womb, they should have that character of Christ, that their children will grow since in the womb through that character.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because as the children come out in the earth, they will start to behave as they was in the womb.
Mm-hmm.
My son or my daughter, this is time for praying. We are praying. In the womb, we are praying. The children start to grow with that character until he come on onto the earth.
Mm-hmm.
I have some examples to parents who grow their children since to the womb. Example, Pastor Chirag, he was testifying about his children. The songs which they will sing when the children was in the womb is the most song that children love when he is in this world. He loved that song much, and when they sing, he stays still and listens at that song because it was the songs which mother was singing when the children was in the womb.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we have that job to create our children since they, yeah, responsibility to create our children since they are in the womb.
Yeah. Responsibility in the womb.
Yeah, nilichokuwa nasema ni kwamba mama anapokuwa na mtoto tangu akiwa tumboni, unatakiwa uanze kumlea.
Okay.
Zile tabia utakazokuwa nazo wakati una mimba ndizo ambazo mtoto wako atakuja kuwa nazo. Yeah.
Okay. Thank you. And you have short? Go ahead.
There is a quote which say that the word of God is so plain such that even a little children can understand it.
Exactly.
So that should be our motivation when we teach the children.
Mm-hmm. Amen. Amen. And you remember when Jesus went in the temple the first time, he was 12 years old.
Na unakumbuka Yesu Kristo alipoenda hekaluni mara ya kwanza alikuwa na miaka 12.
And the rabbis were astonished. How does a child know so much?
Na marabi walishangaa.
Well,
Kwa huyu mtoto anawezaje akafahamu?
by inspiration of the Holy Spirit? No, because the mother taught him.
Ilikuwa ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu mama yake aliweza
You understand? The mother taught him. Okay? Okay, so the practical result of this difference for Christ was that he did not develop the same sinful habits as a young child, which all of us, we have developed as children.
Kwa hiyo sasa hii matokeo ya hayo kwa Yesu Kristo ni kwamba hakuweza kuwa na zile tabia mbovu mbovu ambazo sisi tunakuwa nazo tukiwa watoto.
His character was not bent toward rebellion, toward I want to do my own will.
Kwa hiyo tabia yake haikuweza kupelekwa kwenye masuala ya kupenda kufanya matakwa yake yeye mwenyewe.
Just a short, there is a, a rule or a method that Satan used in heaven, and he used in Eden, perfect Eden,
Kwa hiyo kuna kanuni fulani shetani aliitumia mbinguni na akaitumia Edeni pia.
and he's using with us all the time.
Ya, anatumia na kwetu pia muda wote.
And this is
Na hiyo ni kwamba
this rule. Do What you want. Don't allow people to tell you what to do. Do what you want. What comes out of your heart, just do it.
Anasema ya kwamba fanya kile ambacho unapenda, yaani usiache mtu akwambie kile cha kufanya, wewe fanya kile kinachotoka moyoni mwako tu, fanya tu.
Just do it. But Jesus developed that surrender. He surrendered to the will of God, to God's ways in everything, even as a child.
Lakini Yesu Kristo aliweza kujitoa kwa Mungu kwa kila jambo, hata akiwa mtoto.
Do what you will, eat what you want.
Anasema kwamba fanya ufanyavyo, wewe kula unachopenda, kama lina ladha nzuri kula,
If it tastes good, eat it. If it feels good, do it.
kama lina ni zuri tu kwako na unajisikia vizuri fanya,
If it sounds good to you, listen to it.
kama unalisikia kama ni zuri masikioni mwako sikiliza tu.
Do you understand? The rule of Satan.
Hiyo ndio sheria ya shetani na tunaifuata.
And we follow it. And remember, because of that rule,
Na kumbuka, kwa sababu ya hiyo sheria,
angelic perfection failed in heaven.
kupitia hiyo sheria ukamilifu wa malaika uliweza kuanguka mbinguni.
Edenic perfection failed in Eden.
Ukamilifu wa Edeni uliweza kushindwa pale Edeni.
And we believe we are strong enough to follow our way and at the same time to be saved.
Na hapo tunaanza kuamini ya kwamba sisi wenyewe tunaweza kufuata njia zetu na tukaokolewa.
Do you understand? Do what you want.
Nakwambia fanya unavyofanya.
If somebody tells you to do something and you don't like it, don't obey them. Just, like the little children in Tanzania, they do.
Mtu akikwambia kwamba fanya kitu fulani hutaki kukifanya, wewe achana nacho tu.
They only do that. If you ask them, they do that. You understand?
Kwa mfano watoto wa Tanzania wanapenda kufanya hivi.
Follow your heart. Follow your heart.
Nakwambia fanya, fata moyo wako.
And in every, you know those Walt Disney movie?
Na unajua hizi katuni za Walt Disney, hizi katuni kwa ajili ya watoto
Those cartoons for children? All of them are permeated with this thing.
zote pia zinaambatana na huo ujumbe zote.
All of them. So that when you put our children, I have seen children, the parents just give them the iPad or the phone, and they're like looking at, even here I saw that.
Na nimeona watoto ambao watoto mzazi anawapa simu yake, anakuwa anaangalia katuni tu. Hata hapa hilo nimeliona.
And do you know what they learned through that?
Na unajua anajifunza nini?
Do what you will.
Wanajifunza kufanya vile wanavyopenda wao,
And they develop that spirit of rebellion.
na wanakuza ile tabia ya uasi.
Do you understand? Do you understand? We need to protect our children. Our children must not be in the cities.
Kwa inabidi tuweze kuwalinda watoto wetu, watoto wetu wasiwe kwenye miji.
Okay?
Tuko pamoja?
So Jesus did not have that.
Kwa Yesu Kristo alikuwa hana hayo yote.
His character was not bent toward disobedience and rebellion like ours
Tabia yake ilikuwa haijaelekezwa kwenye kutenda maovu kama sisi,
by this sinful habit pattern that we develop as children.
katika hii mitazamo ya kidhambi dhambi ambayo tunaipata kama watoto.
Even his nature was the same as ours,
Lakini asili yake ilikuwa ni sawa kama ya kwetu,
with the same potential for disobedience.
na ilikuwa ina uwezo ule ule wa kufanya maovu,
His character was pure and holy from birth on.
lakini tabia yake ilikuwa ni safi na takatifu toka udogo.
And once he was able to choose for himself,
Na pale alipoweza kuchagua kwa yeye mwenyewe,
he always chose to keep his character surrendered to God.
alichagua mara zote kutunza tabia yake mbele za Mungu.
So what is your character?
Kwa wewe tabia yako ni ipi?
What you think, what you feel, the way you behave, always under God's.
Kile unachofikiri, unachohisi, unavyotenda, inabidi iwe chini ya Mungu.
Okay? And we can have the same controlling power in our lives.
Na sisi tunaweza tukawa tuna nguvu hiyo hiyo ya kushinda maishani mwetu,
The same victory over sin if we choose.
ushindi huo huo juu ya dhambi,
And that comes through the Holy Spirit.
na hiyo inakuja kupitia Roho Mtakatifu.
That's why we need the Holy Spirit.
Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu.
I can have Jesus' connection with God and his character
Naweza nikawa na muunganiko na Yesu Kristo na tabia yake
by this process of the new birth.
kwa huu utaratibu wa kuzaliwa upya.
That's why Jesus said, you must be born again.
Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba inabidi mzaliwe tena.
If you are not born again, you cannot go to heaven. You cannot inherit the kingdom of God.
Usipozaliwa tena huwezi ukaenda mbinguni, huwezi ukarithi ufalme wa mbingu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
And this is what God asks of me.
Na hii ndio Mungu anayoniambia.
Believe in Jesus.
Muamini Yesu Kristo, zaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Be born of the Holy Spirit. Make Jesus the Lord of my life and the Lord of everything I do.
Fanya Yesu Kristo kuwa Mungu wa maisha yako na Mungu wa kila unachofanya.
Jesus' obedience was based on the control of the Holy Spirit on his life.
Yesu Kristo, utii wa Yesu Kristo ulitokana na uongozi wa Roho Mtakatifu maishani mwake.
I can choose this control,
Na mimi naweza nikachagua uongozi huo.
and thus I will live the life of total obedience to God.
Basi hivyo nitaweza kuishi maisha ya utii mkamilifu kwa Mungu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Listen to me, my friend.
Tusikilizane rafiki zangu.
Sin is a choice.
Dhambi ni uchaguzi.
If I sin, it's because I am not connected with Jesus.
Na nikitenda dhambi ni kwa sababu sijaungana na Yesu Kristo.
There are things that say, sin in, Christ out.
Kuna kanuni inasema ya kwamba dhambi ndani, Kristo nje.
Christ in,
Kristo ndani,
sin out.
dhambi nje.
This is what we read in 1 John this morning.
Hii ndio tumesoma katika Yohana 1 leo.
You understand? If I sin, it's because I don't have Christ in me.
Nikitenda dhambi ni kwa sababu sina Kristo ndani yangu.
And that's why Christ is saying, I am standing at the door and I'm knocking. Please open that door.
Ndio maana Kristo anasema ya kwamba niko katika mlango nabisha hodi, jamani, fungua mlango huo.
If you want to be saved, open that door.
Kama unataka kuokolewa, fungua mlango.
Because only me can give you the power to overcome sin.
Kwa sababu mimi peke yangu naweza nikakupa nguvu ya kushinda dhambi.
It's only if you are born again.
Ni pale utakapozaliwa upya.
You know, to have the Holy Spirit in me
Unajua kuwa na Roho Mtakatifu ndani yangu
is to have the attributes of Jesus Christ in me.
ni kuwa na tabia ya Yesu Kristo ndani yangu.
You understand? When the Holy Spirit comes in me, he brings the attributes of Jesus Christ in me.
Pamoja. Yesu Kristo akija ndani yangu analeta tabia za Yesu Kristo mbalimbali za Injili.
One says, sin is my nature, I can't do anything else.
Mmoja anasema ya kwamba dhambi ni asili yangu, siwezi nikafanya chochote kile.
I receive Jesus in my life,
Ninampokea Yesu Kristo maishani mwangu,
and when he comes back, he will take out away from me this sinful nature, then I will not sin anymore.
na akija anaweza ataniondolea hii asili ya dhambi na sitaweza kutenda dhambi tena.
So I have to continue sinning all my life and just go ask for forgiveness until Jesus comes.
Kwa inabidi niendelee kutenda dhambi maisha yangu yote, na niende nikaombe msamaha na mpaka Yesu arudi.
If I continue in that gospel,
Nikiendelea katika hiyo sheria,
Jesus will never come.
Yesu hawezi akarudi.
Because Jesus is waiting for a generation of people reflecting his character of sinlessness in order to come back.
Kwa sababu Yesu Kristo anasubiri. Kwa sababu Yesu Kristo anasubiri kizazi cha watu ambao wataonyesha tabia zake za kutotenda dhambi ili aweze kurudi.
You understand? And if this gospel is in our church,
Na kama hiyo injili iko katika kanisa letu, kanisa letu linakuwa halina maana.
our church becomes useless. Because God calls that movement,
Kwa sababu Mungu aliita lile vuguvugu,
you understand, to bring renovation, to bring righteousness back. I mean, how should I put it? God put in this church in order to preach the true gospel
Mungu aliweka ile kanisa ili iweze kuhubiri injili ya kweli
of the power.
ya juu ya nguvu.
Remember Romans chapter 1, verse 16, 17.
Nakumbuka Warumi ya kwanza 16 na 17.
I am not ashamed of the gospel,
Sionei haya injili
for it is what?
kwa sababu ni nini?
The power of God unto what?
Salvation believes.
To anyone who? Do you understand?
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu iokoayo kwa mtu yote aaminie.
So, Satan does not have to prevent you from becoming Adventist.
Kwa hiyo shetani hataki, sio mpaka kuzuia wewe kuwa Mwadventista wa Sabato.
He will not prevent you from coming to church on Sabbath.
Hata kuzuia kuja kanisani siku ya Sabato.
As long as your gospel is perverted,
Pale tu ambapo injili yako ni sio sahihi,
he has the victory.
sasa angeweza kupata ushindi.
You understand?
Tuko pamoja?
As long as you believe I can't overcome sin,
Pale tu unapoamini kwamba siwezi nikashinda dhambi, hivi ndivyo nilivyo,
this is the way I am, then the gospel is not the power of salvation. Do you understand?
basi hapo injili sio nguvu ya wokovu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
So if he managed to, how to say that, preach, make us preach another gospel,
Kwa hiyo kama shetani ametuwezesha kuweza kuhubiri injili nyingine,
he has overcome us.
ameweza kutushinda tayari.
You understand?
Tuko pamoja?
And the Seventh-day Adventist Church has no reason whatsoever to exist.
Na kama ni hivyo basi kanisa la Waadventista wa Sabato halina sababu yoyote ile ya kuwepo.
Are you with me? I must preach the real gospel of the power of God, the power of overcoming sin.
Tuko pamoja?
Salvation is, I mean, if you're saved, it means you're not sinned, right?
Kwa hiyo inabidi niweze kuhubiri injili sahihi ya nguvu ya kuweza kushinda dhambi.
So when God has a generation
Kwa hiyo Mungu akisha kuwa na kizazi hiki cha Waadventista wa Sabato
of Seventh-day Adventists who is truly serious
ambao wako makini kweli kweli,
about becoming exhibits, about demonstrating before the whole universe
ambao wako tayari kuonesha kwa dunia nzima na ulimwengu wote
what God's grace can do,
ambapo jinsi ambavyo neema ya Mungu inaweza ikafanya, Yesu Kristo atarudi.
Jesus will come back. Do you understand? The second coming of Jesus,
Tuko pamoja. Ujio wa pili wa Yesu Kristo
or the timing of the end,
au muda wa siku za mwisho, siku ya mwisho,
does not have to do about what the Pope is doing in Rome,
haihusiani na kile ambacho anafanya Papa kule Rumi,
what the Christian coalition is doing in Washington,
Kwamba kule Washington huu muunganiko wa makanisa unafanya nini,
That does not determine the timing of the end.
hiyo hailetelei ukamilifu wa wakati.
Are you with me? What determines the second coming of Jesus
Kinachosababisha ujio wa pili wa Yesu Kristo
is how his people is living.
ni jinsi watu wake wanavyoishi.
Do you understand? It is in our hands, my friend.
Tuko pamoja, iko katika mikono yetu.
Can you imagine? Can you imagine? Jesus, he cannot come back. He wants to come back with all his heart, but he cannot come back because his so-called followers are holding him back.
Kwa hiyo Yesu Kristo anatamani kuja wakati huu huu, lakini haji kwa sababu wale wanaojiita wafuasi wake wanamzuia kuja.
You and I, we are holding Jesus back. Why?
Kwa nini inakuwa hivyo?
Because we like to eat what we want. We like to dress the way we want.
Kwa sababu tunapenda kula tunavyotaka, tunataka tuishi tunavyotaka, tunataka tuvae tunavyotaka.
We want to live the way we want. You understand? We are not allowing God to, the potter, to give a form to the clay.
Hatumruhusu yule mfinyanzi kuweza kufinyanga ule udongo.
Do you understand?
Tuko pamoja?
My friend, this must change.
Hii inabidi liweze kubadilika,
Because God one day will have a people.
kwa sababu Mungu siku moja atakuwa na watu,
Whether you want it or not, whether you want to be ready or not, he will have a people.
hata kama unataka kuwa tayari au la, atakuwa na watu.
And if I'm not ready, too bad for me.
Na kama siko tayari, basi ni mbaya.
Too bad for me. Tomorrow, God's giving us grace. We will, if sin is a choice, what sinlessness depends upon my choice. Do you understand? We will see that tomorrow by God's grace.
Kwa sasa kama dhambi ni uchaguzi, kesho tutaangalia jinsi ambavyo kutokuwa na dhambi pia unaweza kuwa ni uchaguzi wangu.
You have a question? Yes, Mr. Ephraim.
Ya, kama nimeijua dhambi alafu napata msukumo wa kutaka kuiacha, hii ni karama kutoka kwa Mungu au ni ya kibinadamu?
Okay, now nitamuuliza kwa Kiingereza utasikiliza. If you are sinning and then you have this desire to overcome that sin and you want to leave it for good, is that something that comes from God or from man?
It's from God, my friend. Nothing good comes from us. Okay? Nothing good comes from us. It's from God.
Yeah, kwa hiyo inatokana na Mungu, haitokani na mwanadamu.
Okay? He's calling you. He's calling you.
Mwanadamu hakuna uzuri unatoka ndani yake.
Quit that. Quit that. And your choice, then he cannot force it on you. You have to make the choice. The moment he's calling you, he say, quit that, and you quit it. It means you have obeyed the voice of the Holy Spirit.
Kwa pale ambapo umesikia Roho inakwambia kwamba achana na hilo, ukaachana nayo, inamaanisha kwamba
Right?
umetii sauti ya Mungu.
Even our conversion, our desire to become Christian does not come from us. It's not because we are good. No, listen to me. There is nothing good in us. Put that in your mind. There is nothing good in us. Anything we are doing that can be seen good, it is not from us. Okay? So we don't have to boast and be prideful because we do that good or because we don't. We can't. Nothing good comes from us. Everything comes from the Lord.
Kwa hiyo inabidi tujue ya kwamba hakuna lolote zuri ambalo linaweza likatoka kwa mwanadamu. Tusiweze kujisifu kwa sababu mimi naweza nikafanya kitu fulani vizuri au naweza nikafanya tendo gani jema. Hayo mema hayawezi yakatokana na mwanadamu siku zote. Hakuna jema linaweza kutokana na mwanadamu isipokuwa kwa Mungu pekee. Kwa hiyo mtu yeyote asijisifu.
Let's pray. Our Father in heaven, please, we see all those things in your word. But you see our lives. It does not measure up to what we read in the Word. Father, we are in the time of the judgment. And everything we do, think, say, the way we behave, will be put in the balance. And how will we be found? Lord, you know the way we live today. None of us can hide away from you. You know what we are doing in the secret of our chambers. You know what we are doing in the secrets of our thoughts. You know, Father, everything. And those things are written in heaven, in the books. And those books are taken and compared with your law, with your character, so that we will have the final judgment. We are living in the time of judgment. Father, please help us to wake up. Please help us to understand that. Put in us that desire, the desire to change, the desire to make a decision for good. Lord, please have mercy on us. Forgive us. Forgive us our rebellion, our sinfulness, our Our following this law of Satan of do what you want, follow your own heart. Forgive us for that, Father. Your way is beautiful. Your way leads to peace, joy, happiness, and harmony to heaven. The way leads to eternal life. Help us to choose your way, Father, each one of us. Help us, each one of us, to bring our hearts to you and to show you what is inside. Not that you don't know. You know, Father, but you are waiting for us to bring this heart to you so that you can heal it, so that you can change it and give us a new heart. We claim this promise in Ezekiel chapter 36, verses 26. Father, create in us a new heart. Take away that heart of stone, that heart of rebellion, that heart of sin that we have in us, and put in us the heart of flesh, and write down your commandments, your laws, your precepts, your ordinances upon our hearts, and give us the Holy Spirit so that he can lead us into the whole law. Please help us to meditate on this, is our prayer in Jesus' name. Amen.